Naam, mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, tumsifu Yesu Kristo. Bado tukiwa katika viwanja vya hija hapa Pugu, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, ambapo kulikuwa na hija ya wanafunzi wa vyuo vikuu na vya kati kanda ya Dar es Salaam kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai, lakini zaidi sana kumwomba Mungu neema na baraka katika mitihani yao ambayo wanategemea kuianza Jumatatu. Basi pamoja na wote ambao wameshiriki katika hija hii, pembeni yangu nipo na mmoja wa vijana, mmoja wa wanafunzi wa vyuo vikuu katika kanda hii ya Dar es Salaam ambaye amehudhuria hija hii hapa Pugu. Labda atakwenda kutushirikisha ni nini ambacho amefaidika nacho na ni nini amekipata katika kushiriki hija hii. Kaka, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Watazamaji wangependa kujua ni nani ambaye unaongea hapa mbele.
Kwa jina naitwa Sixmund Steven Byabato. Mimi ni mwenyekiti wa kwaya TMCS kanda ya Dar es Salaam.
Naam, unajisikiaje kuwa miongoni mwa watu ambao, miongoni mwa wanafunzi wachache kabisa kama sio wengi ambao wamehudhuria katika hija hii siku hii ya leo?
Kwa kweli najisikia vizuri na nimepata baraka nyingi sana kutokana na elimu na mafundisho tuliyopata hasa ya Biblia Alizini, lakini pia mafundisho mbalimbali ya Father Minde.
Kwa hiyo kwa namna ya pekee kabisa tunaweza kusema haujatoka bure, umetoka na kitu.
Naam, sijatoka bure, nimetoka na vitu vingi sana. Nimejifunza historia ya Biblia, nimeweza kufahamu mafundisho mbalimbali kuhusu kanisa letu, lakini pia nimeweza kufahamu historia ya kanisa letu ambayo ni historia ndefu sana, na hata ukimsimulia mtu mwingine basi ni ya kushangaza sana na hakika inapendeza sana.
Una kipi ambacho umekibeba siku hii ya leo na kukipeleka nyumbani kwa wale wote ambao hawajashiriki hija siku hii ya leo, hususan katika chuo ambacho unasoma wewe, ili wakati fulani, wakati mwingine hija zinapopangwa wawe vipaumbele na wawe watu wa kwanza kushiriki katika hija hizi? Ni kipi ambacho umekibeba unawapelekea ili kuwatia hamasa?
Kwanza kabisa hija ni safari ya kiroho. Kwa hivyo mimi siku ya leo nimeweza kupata mabadiliko ya ndani ya kiroho. Kwa hiyo nao pia wakiweza kufika katika kituo hiki kwa mafundisho mbalimbali ambayo wanaweza kayapata kwa kupitia pia kuweza kusali rozari na kuweza kupita katika hiyo Biblia Alizini, lakini pia kuweza kuona maeneo mengine na makumbusho mengine, basi wanaweza katoka na mabadiliko ya ndani ya kiroho.
Mwitikio, pengine mwitikio wa wanafunzi katika kushiriki hija siku hii ya leo katika chuo chako upoje? Ni vile ambavyo mlitarajia kwamba utakuwa au umekuwa disappointed, pengine wameshiriki watu wachache?
Kimsingi hawajashiriki watu wachache sana, ni kwa kiasi, lakini ni kutokana na changamoto iliyopo sasa ambapo wengi wanajiandaa na mitihani na wengine wana mitihani pia ambayo wanaita special test. Kwa hiyo huwa wanajiandaa na mitihani hiyo na huwa wanaifanya hata katika siku hii ya leo ya Jumamosi. Kwa hiyo ndio maana wameshindwa pia kufika, lakini wangetamani sana kufika katika hija hii.
Katika hija hii unafikiri mtu ambaye hajafika kwa sababu za kujiandaa na mtihani, sababu hiyo yupo sahihi kweli?
Nadhani hayupo sahihi kwa sababu safari ya kiroho ni safari ya muumini na ni safari ya watu wote, na jambo hili linagusa moja kwa moja maisha ya mtu ya ndani. Kwa hivyo basi nasema amekosa tu kitu muhimu na amekosa baraka za muhimu. Pengine labda wakati mwingine eza kwa nafasi nyingine itakayopatikana aweze kujitahidi na asiweze kukosa tukio muhimu kama la siku ya leo.
Naam, katika mahubiri ya Father Minde siku hii ya leo amezungumzia namna ambavyo wanafunzi hatutakiwi kuwa na wivu, kuwaonea wivu wenzetu ambao pengine wametuzidi kielimu au kiujuzi, pengine wanajua zaidi ya sisi au katika mitihani yao wanapata maksi nyingi zaidi ya sisi. Hatutakiwi kuwaonea wivu, badala yake tunatakiwa kushirikiana nao, pengine kuwaomba msaada ili na sisi tuweze wakitusaidia tuweze kuwa kama wao. Unalizungumziaje jambo hili katika chuo ambacho unasoma? Hili jambo linajitokeza?
Ni kweli jambo hili linajitokeza na mara nyingi sana kuna kitu anakiita umimi. Mtu anakuwa na material anashindwa kushare na wengine, lakini kwa sababu ya kile ambacho Father ameweza kugusa sana, hasa swala la wivu. Mtu anakuwa na wivu juu ya maendeleo ya mwingine. Kwa hiyo mmoja anapofanikiwa au anapofanya vyema katika masomo yake, basi unakuta mmoja anaumia. Wanasema siku zote mafanikio ya mtu yanamuumiza mtu mwingine ambaye hatamani kuona ukifanikiwa. Basi nawaasa wanafunzi, lakini pia nawaasa vijana kwa kweli kuweza kuyafurahia matokeo au kufurahia mafanikio ya mwenzako, kwa sababu kufanikiwa kwa mwenzako inaweza ikawa hatua ya pia wewe kufanikiwa. Kwa sababu mwenzako akipiga hatua moja, akifaulu mfano darasani, anaweza akatengeneza fursa mbeleni na baadaye pengine labda wewe ukawa mfanyabiashara tofauti na masuala ya elimu, lakini ukaja kukutana naye na mkaweza kushirikiana katika mambo mengi.
Naam, tupo katika kipindi hiki cha Kwaresma ambacho waamini tunashiriki tunao wajibu kushiriki katika sala, matendo ya huruma pamoja na toba. Vipi wajibu wako kama kijana ni nini katika kipindi hiki cha Kwaresma?
Wajibu kama kijana, kwanza kabisa kama zilivyo nguzo tatu za Kwaresma, mojawapo ni sala, lakini kufunga, lakini pia kufanya matendo ya huruma. Kwa hiyo wajibu wangu naona kwamba ni kuhakikisha kwamba nasali na kujijenga zaidi kiroho. Lakini wajibu wa pili ni kufanya matendo ya huruma, kuwaona wahitaji, lakini pia kuwatembelea wagonjwa na pia kuwafikia watu mbalimbali ambao wana mahitaji mbalimbali, ambao pia kwa namna moja ama nyingine kwa kuwashauri au pia kwa kuwashirikisha kwa chochote ambacho unaweza kuwa nacho, basi unaweza kuwanyanyua kutoka mahali moja kwenda mahali nyingine. Lakini namna ya tatu ya kushiriki katika kipindi hiki cha Kwaresma vile vile ni kusali kama nilivyosema, kufanya matendo ya huruma, lakini pia kufunga. Kufunga pia ni njia au ni mazoezi ya kiroho ambayo kama kijana najitahidi kufanya hivyo, ingawa kwa kweli ni vigumu. Wengi ikifika kipindi hiki tunachapa msosi vizuri tu, lakini walau ukitenga walau siku kadhaa hata 30, 20 ukaweza kufunga katika siku hizo, basi utaona kuna mabadiliko fulani ya ndani utaweza kuyapata.
Naam, labda swali la mwisho ambalo ningependa kukuuliza, katika vyuo vyetu hivi bado tuna vyama kama kanisa, tuna vyama vya kitume mbalimbali kama kwaya, CLC, Charismatic pamoja na vyama vingine vya kitume vilivyopo ndani ya kanisa. Labda wewe ni mwenyekiti wa kwaya Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam kwa upande wa TMCS, sio? Labda unawaambia nini watu ambao hawapo TMCS, hawapo kwenye kwaya, hawapo kwenye CLC, hawapo kwenye Charismatic, wala hawapo kwenye utume wowote ule, unawaambia nini wanafunzi wa namna hiyo?
Kimsingi, kwanza kabisa waitikie wito, kwa sababu vikundi hivyo vimekuwa vikitoa tangazo mara nyingi kwamba vinaomba watu kuweza kujiunga nao ili kuweza kujenga zaidi mazoezi ya kiroho, lakini pia kuweza kuwaimarisha zaidi katika utume. Unajua kuwa Mkristo tu na bila kuwa na kitu kinachokusaidia kuwa Mkristo, basi unakuwa kuna kitu unatakuwa unakikosa. Kwa afadhali uwe Mkristo uwe unasali kawaida, ndio unakuwa unashiriki taratibu zingine, lakini walau uwe na chama cha kitume ambacho kinaweza kikawa kinakusaidia katika kukulea. Lakini pia kupitia chama hicho cha kitume kinakutanisha na vijana mbalimbali, kama ambavyo siku ya leo mimi nipo ndani ya TMCS nimekutana na wewe mwenzangu hapa.
Jugo Media.
Lakini pia kupitia kwaya unakutana na vijana kutoka katika kwaya mbalimbali za matawi mbalimbali. Kwa hiyo pia kupitia mjumuiko huo unakuta mmetengeneza ushirika wa pamoja ambao pia unaweza ukawa chachu kubwa ya kuweza kuleta maendeleo hasa katika masuala ya vijana na masuala ya taifa kwa ujumla.
Basi mimi nikushukuru mpendwa kwa muda wako, nikushukuru kwa kuwa miongoni mwa watu ambao wameshiriki hija kwa siku hii ya leo, na imani utakuwa balozi mwema kwa wale watu ambao hawajashiriki siku hii ya leo, lakini pengine wanapenda kushiriki wakati mwingine. Kwa kile ambacho umekipata hapa, pengine utawapelekea, itakuwa chachu kwao kuja wakati mwingine hija zinapotangazwa. Basi nikutakie jioni njema na wakati mwema. Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana. Kazi njema.
Asante sana.